Mtazamaji wa Global TV, naitwa Idi Mumba. Siku chache baada ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitisha bajeti ya Wizara ya Elimu pamoja na mapitio ya mabadiliko ya mtaala wa elimu hapa nchini.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kuwatambua wabunifu, kuwaendeleza na kubiasharisha ubunifu wao pamoja na kuendeleza miradi mbalimbali ya ubunifu kwa lengo la kukuza utaalamu asilia kwa kuendeleza teknolojia zilizozalishwa na wabunifu hapa nchini.
Serikali imeshauriwa kuanza kufundisha masomo ya sayansi kwa vitendo kuanzia shule za msingi ili kupata wataalamu wazuri kuendana na ukuaji wa teknolojia uliopo hivi sasa.
You take your hydrogen peroxide solution, you mix into the tap funnel. Then you open the tap. Now you can see the reaction between manganese oxide and hydrogen peroxide giving us water and oxygen.
Lakini ushauri wangu kwa serikali sasa, kwa kupitia kwa waziri mwenye dhamana ya elimu, ninamwomba hizi programu inaweza ni gharama programu za kuanzisha shule za kisayansi kwa madarasa ya chini au kwa level ya primary ni gharama, kwa sababu vifaa vina gharama kubwa, kemikali zina gharama kubwa. Wangeanza hata na shule chache, shule chache zikateuliwa katika kila mkoa, hata zikawekwa shule mbili au tatu kwa ajili ya kufanya shughuli za kisayansi, kwamba sayansi wanaanza kusoma kwa vitendo, watengenezewe maabara, bado wako shule ya msingi wafanye kwa vitendo, itawakuza na kuwajengea ubunifu mkubwa. Tutapata wataalamu wakubwa sana miaka ijayo, tutapata wabunifu. Teknolojia ya Tanzania itakuwa kubwa sana kwa sababu watoto wameanza nayo tangu chini. Nchi zingine sayansi hizi wanazianza siku wako chini, watoto wadogo wanafanya vitu vidogo vidogo vya kisayansi, unashangaa. Lakini sisi tunasubiri mtu mpaka amalize chuo ndio anaweza akaanza kubuni vitu, anaweza akafanya kitu akafanya kitu. Lakini tukifanya haya mambo bado tuko chini huku, watoto watafunguka, watabuni kwamba kama nimefanya hivi imetokea hiki, kwa hiyo kumbe inaweza nikafanya kitu kingine na mimi nijaribu kingine nione naweza kama naweza nikagundua kitu kingine ikatokea. Kwa kufanya hivyo nchi yetu hii itainuka. Tutakuwa na teknolojia yetu, tutakuwa na sayansi yetu, hatutakuwa tunahitaji kununua sayansi au teknolojia kutoka nje kwa sababu tumewekeza kwenye sayansi.
Ili kufikia malengo hayo, shule ya msingi NEBRIX iliyopo Ilalila wilayani Ilemela mkoani Mwanza tayari imeanza kufundisha masomo ya sayansi kwa vitendo kuanzia darasa la awali hadi darasa la saba.
Baada ya kugundua kuna gepu nchini Tanzania katika swala zima la sayansi, watu wengi wanamaliza masomo yao, wanapojiunga na combination za juu wanakwepa somo la sayansi, na hata wale wanaoenda kule wanashindwa kufanya vizuri kwa sababu hawana msingi mzuri, na wengine wanakuwa hawajiamini. Kuondoa tatizo hilo, management ya NEBRIX Limited ikaamua ianzishe shule ambayo itakuwa na maudhui ya kisayansi zaidi.
Licha ya kuanza kufundisha masomo hayo ya sayansi na sanaa kwa vitendo, shule hiyo imeandaa maonyesho ya masomo ya sayansi yatakayofanyika Mei 30 mwaka huu 2023 katika viwanja vya shule hiyo iliyopo Ilalila wilayani Ilemela mkoani Mwanza.
Shule yetu imebase sana kwenye masomo ya sayansi, na siku ya Jumanne, yani wiki ijayo, tarehe 30 mwezi wa 5, tutakuwa na maonyesho ya sayansi mahali hapa. Tunawakaribisha sana wababa, wamama, vijana, wazee, karibuni muone. Tumeandaa maonyesho mazuri, kwani tunaamini mtoto anapojifunza kupitia uhalisia, kupitia kufanya haya mambo wenyewe kwa mikono yao, wanajifunza zaidi. Hivyo tunawakaribisha sana. Tumeandaa pia ngoma, michezo, maigizo. Kwa kweli tunawakaribisha, mtafurahia hiyo siku. Shughuli yetu inaanza asubuhi saa 3. Karibuni sana NEBRIX, karibuni sana Ilalila Buswelu.
Maonyesho hayo yana lengo la kuonyesha wazazi na jamii kwa ujumla uwezo wa wanafunzi kusoma masomo ya sayansi kwa vitendo wakiwa na umri mdogo.
Mtoto ana uwezo mkubwa sana wa kujifunza tangu akiwa mdogo. System ya elimu yetu Tanzania, asilimia kubwa, kwa mfano practical, watu wanazianza wakiwa wameshakuwa wa sekondari, ndio wanaanza practical, anaanza majaribio kupima labda diameter ya waya. Huku kwingine anakuwa anatumia michoro tu kwamba hiki kifaa ndio kinapima hiki, hiki kinapima hiki, kinapima hiki, lakini huku atajifunza kwamba kumbe watoto wadogo Wanaweza kabisa wakafanya haya mambo na sio kusubiri mpaka wafike sekondari ndio waanze kufanya. Practical chache chache au ndogo ndogo hizi za kawaida wanaweza wakazifanya, na wanaweza wakakwambia walichoona ni nini na matokeo yake ni yapi, na unaweza ukauliza maswali pia wakakujibu. Kwa hiyo watajifunza kwamba sayansi inatakiwa ianze chini. Msingi mzuri wa mtoto kujifunza sayansi unatakiwa uanze akiwa bado mdogo na sio mpaka afike sekondari, atakuwa ameshachelewa tayari. Tunataka waje waone, washuhudie watoto wanafanya kazi za kisayansi wao wenyewe kwa kujitegemea. Kwa hiyo wakija kuona basi wataamini tunachokisema.
Wazazi watakao kuja siku hiyo wataona jinsi watoto wanavyoandaa hizi experiments wao kwa wao, kwa sababu hili ni onyesho limelenga watoto, na pia vitu tulivyotengeneza, kuna project tumetengeneza ya jinsi ya kuform oxygen, jinsi ya kuunda redio kuanzia mwanzo, mtoto anaunda redio mpaka inaongea. Vitu ni vingi sana. Karibuni sana muone tulivyoandaa, tunavyochipua vipaji vipya kwenye science, ukizingatia serikali yetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan anatamani sana kuona wanasayansi wapya, tukijenga Tanzania mpya yenye science, Tanzania mpya bunifu, na kupitia watoto hao wadogo ndipo tutakapochipua ubunifu huu wa science, wa kuwa tunajitegemea na kuwa Watanzania ambao tuko imara. Karibuni sana wazazi, karibuni sana Watanzania wenzangu, tunawapenda.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha nne kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.